We cannot kill our people. And the time when we are mourning them, we are looking for offices. That cannot happen. We must first deal with injustice. And I want to say those who are in a rush to join Ruto, that Ruto is a passing cloud. I am saying that without a fear of contradiction.
Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Watazamaji, siku ya leo William Samoei Ruto kwa mara nyingine amefanya mkutano na magavana wote kutoka hapa nchini Kenya. Magavana wa upinzani pamoja na magavana kutoka kwenye upande wa serikali. William Samoei Ruto amekuja kugundua kwamba mambo hayaendelei vizuri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na ni lazima atafute mbinu ambayo atawavuta hawa magavana ili waweze kumsaidia kutekeleza zile ajenda zake. Watazamaji, sasa hivi tunapozungumza kuna changamoto ambayo William Samoei Ruto anaipitia kutoka kule Luo Nyanza. Hata baada ya kutengenezwa kwa broad based government, kuna viongozi ambao wamekuwa wakikaidi kujiunga na broad based government. Viongozi kama Gavana Anyang' Nyong'o, viongozi kama James Orengo, hao ni baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakizidi kuikashfu na kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini sasa hivi kulingana na vile hali ilivyo, huenda hawa magavana kutoka kwenye upande wa ODM hatimaye wamekubali kumsaidia William Samoei Ruto kuzitekeleza hizi ajenda zake, lakini hiyo bado haijatosha. Mambo yanazidi kuwa makali pale Statehouse. Kabla sijawaonyesha vile hali imekuwa siku ya leo baada ya William Samoei Ruto kukutana na hawa magavana kutoka hapa nchini Kenya, kuna ripoti ambazo ningependa kukufahamisha baada ya ile prayer breakfast ambayo ilifanyika hivi majuzi, ambapo William Samoei Ruto aliomba msamaha kwa vijana wa Gen Z kwa yale mambo ambayo yamekuwa yakiwakumba. Ruto is unhappy with the prayer committee for picking an American pastor who urged him to apologize to Gen Z. Move backfired, sparked more backlash, and making Ruto feel the committee worsened his image instead of helping it. Majority Leader Kimani Ichung'wah and Aaron Cheruiyot are in trouble for failing to pick credible speakers who would speak positively about the government and Ruto. Their poor handling of public messaging has left the president exposed to growing online criticism. After Beatrice Elachi's prayer, Elachi has been accused of being Rigathi Gachagua's mole in the Ruto-Raila camp. Her words sparked suspicion, with some saying she wasn't praying but sending a signal. The last prayer breakfast sparked backlash. Ruto has now ordered that all future prayers be organized from Statehouse, not Parliament again. He will now personally be picking the speakers, tightening control over the message. So watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. William Samoei Ruto hakufurahishwa na yule mhubiri kutoka kule Marekani ambaye alimsisitiza aombe msamaha kwa vijana wa Gen Z baada ya yale matukio ya mwezi wa 6 mwaka uliopita, kuhusiana na yale maandamano ya vijana wa Gen Z, ambapo vijana wengi wa Gen Z waliuawa, wakaumizwa na wengine mpaka siku ya leo haijulikani mahali ambapo walipo. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile mambo yamekuwa siku ya leo pale Statehouse, ambapo William Samoei Ruto amebahatika kufanya mkutano na baadhi ya magavana hapa nchini Kenya. Ingawaje kuna wale magavana bado sijawaona kwenye huo mkutano, lakini wengi wao ambao wana support serikali ya Kenya Kwanza tumewaona pale wakafanya mkutano na kujadiliana mambo ambayo watakuwa wanaendelea kuyafanya ili kumsaidia William Samoei Ruto kufanyia wananchi maendeleo. Lakini watazamaji wangu, kabla sijakuonyesha vile hali imekuwa pale Statehouse siku ya leo na huu ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto, na kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
That all the facilities are registered with SHA.
Correct, Your Excellency.
The problem with the public is that we have so many public facilities that are yet to be registered.
Which is really unfortunate, because if you don't register your facility, they don't get the benefit of the refunds, and they don't get the benefit of being given the money.
Yes.
So my request to governors is instruct your CECs and CEOs to make sure and give them a KPI. Any facility in a county that is not registered is a big loss to both the community there and to the whole plan of delivering health. You know, we have a proposal because we need to... Chairman, you want to say, you want to make some comments?
We are glad to be here to consult with you and your executive.
Discharge and all the other things. But
Raise your issues and part of the agenda.
PMDC, the regulator, Waziri here at work, yes, because what the citizens of Kenya are contributing. I must, these facilities don't exist. Facilities. Reconcile our records, because there are some CHPs that we have asked you to. So let me first prosecute what I have, but I will take into account 4 and 5.
Yes.
Now, the facilities that are, we all had agreed that the private facilities got more money and did all the resources now that are going from SHA, but now we are paying for sub-health to a digital platform and those kind of things. There is still some lag. I have partners who are. I have a couple of subjects that I want us to discuss, because more so that are important to every county. I have received, we try and work together for the benefit of the people of Kenya. Gladys Wanga for hosting us in Homa Bay. I use this occasion to congratulate. She will play a very important role.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo. Lakini ukiangalia nyuso za viongozi kutoka kule Luo Nyanza hawana tabasamu kabisa. Ukimwangalia Anyang' Nyong'o, James Orengo, Gavana Gladys Wanga, hao wote hawana furaha. So hatujui kama wamelazimishwa kuingia kwenye huu mkutano ama wamekuja kwa hiari yao. Watazamaji, kumbuka nimekuwa nikiwakumbusha mara kwa mara ya kwamba wananchi walikuwa wanapinga hii broad based government, na kwa hivyo hao viongozi mara nyingine wanahisi aibu sana kusaliti wananchi, wanaenda kushirikiana na serikali ambayo inaendelea kuwanyanyasa na kuwatesa wananchi. Vile ambavyo Raila Amolo Odinga aliingia ndani ya broad based government ilikuwa ni kinyume na matakwa ya wananchi, na hata angesikiza ground angejiunga na hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu ni serikali ambayo inaendelea kudidimia, ni serikali ambayo inaendelea kuchukiwa na wananchi. Na hata kwenye mitandao saa hiyo, watazamaji wangu, kuna zile opinion poll, wananchi wanaweka Ruto, wanamweka Gachagua, Kalonzo, wanaweka Matiang'i, na wanaona kwamba Wakenya wengi hawako pamoja na hii serikali ya Kenya Kwanza, hawamchagui William Samoei Ruto. Sasa hivi wanapendelea Fred Matiang'i na wale viongozi wengine ambao wako kwenye upande wa upinzani. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa narejea hivi punde ili niendelee kuwafahamisha. Na kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.